Omba omba, anahitaji watu wakae miguuni pake wamsikilize. Vijana wengi leo hawana muda na Mungu, alafu wanataka Mungu awatumie. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Matendo, msiondoke Yerusalemu, tulieni ili mpate namna ya kwenda na nguvu ya kuendea. Kwa hivyo tulieni, nataka niwape namna ya kwenda. Wakatulia. Hatuna utulivu leo. Makanisani hakuna utulivu, kwenye fellowship hakuna utulivu. Hata tukiwauliza watu, mara ngapi umemsikiliza Mungu amesema na wewe? Wengi hata kuijua sauti ya baba yao Mungu hawaijui, wanasikia kwa majirani. Ndio maana kuna shida, watu wanatabiri vitu vya ajabu ajabu. Hivi nafikiri nikija hapa nikiwatabiria hapa nashindwa kukamata watu hapa ndani ya usanii. Nikasema hapa katikati yenu kuna mtu anaumwa kichwa. Na hili joto la Dar es Salaam hapa hamna mtu anaumwa kichwa. Nikasema hapa kuna mdada tumbo la chini linamuuma. Kwani wadada wote hapa tukaangalia MP zetu ambao mko kwenye MP. Mtu anasoma tu, anacheza na akili za watu. Kuna mtu ana changamoto za kimasomo. Hapa nitakosa hapa. Kuna mtu anapata shida kwenye masomo. Bwana anasema ni siku yake kupata supernatural anointing imtoe. Mnakuja kibao hapa kwa sababu mazingira. Tunamhitaji Mungu. Na Mungu akisema mbingu zinaitikia amina na nchi haihoji. Sauti ya Mungu wengi hatuijui. Nikusomea andiko hili. Hallelujah. I feel the power of Holy Spirit as if wants to move. Na naizuia. Sababu najua sio mazingira sahihi. Lakini nimehisi nguvu ya Roho Mtakatifu. Ila kuna kitu Mungu anataka watendee. Kuna mabadiliko Mungu anataka afanye na sisi kwanza. Usianzishe vita ambavyo hujui namna ya kuvipiga. Narudia. Usianzishe vita alafu hujui namna ya kushinda. Kuna namna ya kwenda hata kwenye uwanja wa mapambano. Mtu anayekwenda kwenye vita hajipangi tu kushinda, anajipanga na namna ya kupigana. Nyie mko hapa leo, niwaambieni, hata mkikwazika nendeni mkawaambie wachungaji wenu, PASTOR AZZA ametukwaza, na mpeni na namba yangu ya simu, nitaongea naye. Sikiliza, wengi mmejipanga kwenda kurukaruka. Praise wamejipanga na nyimbo. Hatujipangi na nyimbo, tunajipanga na Roho Mtakatifu. Hatujipangi na message, tunajipanga na anointing that can break the yoke of enemy. Ndio tunachojipanga nacho. Ni silaha gani umeibeba? Kuna watu si waombaji wala hawana communication na connection na Mungu, lakini wana orodha ya nyimbo za kueleweka. Hawa jamaa wapigaji hapo wana biti zao, ukimgusa tu imba wimbo kwa kuabudu, tayari ameshajua mnaimba wimbo gani, lakini sio wimbo wa siku mbinguni. Kuna wimbo ambao mkiuimba leo ndio wimbo unaoimbwa na malaika huko juu leo. Wangapi wanaujua? Asilimia kubwa tuko kwenye praise and worship. What you are saying is quite different from the angels and the heavenly song. The moment you touch that song, the power will come down and will touch his people. Tusiwe waburudishaji na washereheshaji, tuwe worshipers. Tuwe waabudu. Na Mungu anasema anawatafuta. Yaani hawa jamaa kuwapata si rahisi. Hivi kile mpaka Mungu anasema anamtafuta mwabudu halisi. Hivi nyie mnaabudu nini mpaka Mungu anatafuta? Nyie praise, come on. Mungu anasema anatafuta. Yaani waimbaji wanaimba, lakini Mungu anasema hawa jamaa wanaimba, ile anatafuta mwabuduji na mwimbaji sahihi atakayeniimbia katika roho na kweli. Ila waimbaji wapo kibao. Mungu anasema namtafuta. Ni nadra kuwapata watu kama hawa. Hawa wakisimama kwenye nafasi zao wakiimba, Allah, hawaimbi kuburudisha wao wenyewe, maisha yao ni ibada.
Leo tuna washereheshaji na wacheza show makanisani. Najua na wakwaza, lakini ngoja nikwambie ukweli ambao mchungaji wako hawezi kukwambia kwa sababu atakosa fungu la kumi. Mimi sidai fungu lako la kumi. Kwa hiyo nikwambia ukweli, sina utanikamatia wapi? Ukifika mbinguni utanikumbuka. Ukienda jehanamu pia utanikumbuka.